Ndugu zangu, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kama mnavyotuona. Mimi kama diwani wa kata ya Wazo tuko kwenye ziara fupi kama mnavyofahamu ya kwamba kesho tarehe 5 mwezi wa pili Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 45 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1977. Na mimi pamoja na viongozi wangu wakuu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo ndani ya wilaya ya Kinondoni nikiambatana na mwenyekiti ndugu yangu Chunda, katibu wa kata ndugu yangu Dennis pamoja na mwenezi ndugu yangu Deo Kamgisha, tumezunguka na tuko kwenye ziara maalum fupi ya kuangalia miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa ndani ya kata yetu ya Wazo, kuonyesha nini ambacho Chama cha Mapinduzi kinafanya. Kwa hiyo leo siku hii ya Ijumaa tarehe 4 tumefika hapa kwenye mtaa wa Nyakasangwe. Yupo mwenyekiti hapa wa mtaa wa Nyakasangwe ndugu Mwandege, pamoja na mwenyekiti wa tawi la Nyakasangwe ndugu yangu Doto na wazee maarufu wa eneo hili. Barabara hii tuliyopo inaitwa barabara ya Kaburi Moja kwenye mtaa wa Nyakasangwe. Tunaiona namna ambavyo TARURA wamefanya kazi kubwa sana. Barabara hii ilikuwa kilio cha muda mrefu cha wananchi. Ilikuwa ipitiki kwa sababu ya ubovu wa barabara yenyewe, lakini pia na daraja hili ambalo tupo mnavyoliona. Tayari tunaishukuru sana TARURA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imeanza kufanya utengenezaji wa hii barabara yote kuanzia mwanzo mpaka kule juu, na ndani ya wiki ijayo mkandarasi sasa anahamishia nguvu zote kwenye daraja hili liweze kupitika, tuunganishe wananchi wetu, watoto wetu wanaosoma kwenye shule ya sekondari ya Maendeleo, shule ya msingi Msigani pale Nyakasangwe na maeneo mengine, na wananchi wote waweze kupita. Niwaambie wananchi wa Nyakasangwe, wananchi wa Mivumoni, Mheshimiwa Rais yuko kazini. Chama cha Mapinduzi kinachotimiza miaka 45 kiko kazini. Tumesikia kilio chenu juu ya daraja hili na tayari fedha zimeshatolewa. Ndio maana nimekuja na viongozi wangu wa chama kukagua hapa, niwahakikishie kama mlivyoona barabara hii imetengenezwa, daraja hili linakwenda kuanza kutengenezwa, litapitika vizuri muda wote wa mwaka na tutakuwa na changamoto, iwe masika iwe jua iwe wakati wowote, mtapita vizuri. Ninachowaombeni wananchi wenzangu wa Nyakasangwe na kata nzima ya Wazo, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi nzuri sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya ni kubwa. Vijana tunasema mama anaupiga mwingi, na kwa kweli anatutendea haki. Mheshimiwa Rais, sisi kama wananchi wa kata ya Wazo na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla ya kata ya Wazo, tunakutakia afya njema, heri na mafanikio. Kwa kweli unafanya kazi kubwa sana. Lakini pia wananchi, mkiona mambo haya yamefanyika, hatumsahau mbunge wetu wa jimbo la Kawe, Askofu Mathias Gwajima. Haya mambo haya yanafanyika kwa jitihada zake pia. Tunashirikiana sana. Kama tunavyofahamu Mheshimiwa Rais Chama cha Mapinduzi, mbunge wetu Askofu Gwajima Chama cha Mapinduzi, diwani wenu Manyama Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwandege Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa pamoja sisi sote tunafanya mambo haya, sio sifa za mtu mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge Gwajima nakushukuru kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya ndani ya kata yangu ya Wazo. Tuendelee kushirikiana, tunaamini mambo mazuri yanakuja kata ya Wazo na jimbo la Kawe. Wananchi tuwe na imani na mbunge wetu, tuwe na imani na diwani na serikali ya mtaa, zaidi sana chama chetu Chama cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana, tuendelee kushirikiana.
2004 niko huku. Sawa. Kwa jinsi nilivyoona barabara inatengenezwa, nimeona ni kitu kikubwa sana ambacho sijawahi kukiona. Kwa sababu kuna viongozi wengi sana wanakuja lakini sijaona, lakini uongozi uliokuja wa sasa hivi hasa na huyu mama leo anasema kwamba kuna barabara na maeneo yanayotengenezwa, kwa kweli tuna imani sana na serikali yetu na uongozi uliopo. Ndio maana hata mimi nilifika stage ya kusema kwamba kama barabara ikichongwa, hata viongozi waliopo sasa hivi tuwaongezee muda. Hata kama muda utakuwa umepita, lakini tuwaongezee muda kwa sababu tumeona maendeleo yanakuja. Na hata wezi kama ile daraja likitengenezwa, tushakuwa ni kiunganiko, kwa sababu tulikuwa tushaona kama sisi hatupo tena maeneo haya. Ina maana kama tumejitenga, tuko kisiwani. Maendeleo hata hapa kwetu hamna, kwa sababu tulikuwa na magari tunazunguka maeneo na gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu na namshukuru hata uongozi uliopo, nao wanakuja wananiona, tunabadilishana mawazo, ananiambia mzee angalia hapo. Kila wakati wanapokuja watu hapa lazima mimi niwepo. Kila wanapokuja lazima niwepo. Hata hivi nilipopigiwa simu sasa hivi imebidi niache shughuli zangu nikaja hapa kwa ajili ya kuja kuangalia. Lakini namshukuru sana Mungu na uongozi, nimemwona diwani amekuja hapa, nimemwona nani amekuja hapa, wote mmekuja hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa uongozi wenu. Ila anachomuomba Mungu atie nguvu na mzidi kututia nguvu sisi wananchi wa upande wa huku ili daraja litengenezwe. Kwa sababu litakavyotengenezwa hata watoto wa shule watapata kipaumbele cha kusoma huku.
Naitwa Deodatus Kamgisha, mimi ni katibu mwenezi wa kata ya Wazo. Kwanza leo tumekuja na mheshimiwa diwani, tunampongeza kwanza mheshimiwa diwani kwa sababu kazi zake ni anatushirikisha sisi chama na sisi chama ndio tunamuelekeza, lakini sisi tulizokuwa tunamuelekeza sasa hivi tumeona akatengeneza barabara nzuri sana huku maeneo ya Nyakasangwe wanaita kwa Maziku, kwa mjumbe Maziku. Lakini tumekuja leo tena kukagua hili daraja, nasikia kwamba baada ya siku mbili Mafundi watakuwepo hapa watengeneze hili daraja. Hili daraja ilikuwa ni kero, na bahati nzuri na mimi kwenye hili eneo ni mkazi ya, nimekupongeza sana, ndio maana nilikwambia kwamba hata wananchi nilikutana nao walikuwa wanapongeza sana, nikamwambia hii ni kazi ya diwani ya TARURA, kwa hiyo iko chini ya manispaa, kwa hiyo tuendelee kuwapongeza. Na mimi niseme kabisa kwamba maelekezo ya Chama cha Mapinduzi hii tunayoyatoa kwenye vikao na ukaguzi wa miradi, tunaiona sasa hivi miradi inakwenda. Tunaiona miradi inakwenda, na leo tukitoka hapa nafikiri tunaenda kuangalia huko Kisanga kwenye mambo ya maji, miradi ya maji, tuhakikishe kila sehemu inagusa kwenye wananchi wetu ili waweze kutuamini. Na nimshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutufungia haya fedha zote zinazokuja katika kata yetu ya Wazo. Yaani namshukuru sana, na tunamuomba katika maadhimio haya ya miaka 45 ya CCM, basi tunajua atasema jambo na mioyo yetu itatulia kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Nyakasangwe. Nimeupokea huu mtaa kuanzia mwaka 2020. Kiukweli wakati naupokea huu mtaa, mtaa ulikuwa baridi sana kimaendeleo. Kulikuwa hamna maendeleo kabisa. Miundo mbinu mibovu, lakini pia shule zetu madarasa hayatoshi, watoto wanakaa chini, walimu wanashindwa kusimama hata sehemu ya kusimama ili aweze kuandika ubaoni. Lakini kwa tangu kipindi nimeingia, kwanza nishukuru sana kwa viongozi wangu wa Chama Cha Mapinduzi, wameweza kupambana kuhakikisha diwani na mbunge wanatoka Chama cha Mapinduzi. Katika jimbo hili la kwetu hapa, ili uchaguzi wa diwani na mbunge umetusaidia kwa kasi kubwa, kwa maana ya kwamba sasa tumekuwa tunawasiliana na kuwa lugha moja katika masuala mazima ya maendeleo. Mheshimiwa diwani, nikupongeze. Tumekuwa tunawasiliana, tumekuwa tunapeana machangamoto, tuanze lipi, tuache lipi, lakini lipi likimbizwe haraka. Umekuwa unafanya kazi kubwa sana, na nipende kusema siku hii ya leo, yani nina furaha kubwa kuwa na wewe. Ni pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anaangalia kwa jicho kubwa sana watu wa hali ya chini. Na moja ya makidhi kwa watu wa chini ni miundombinu, huduma za kijamii. Ndani ya mtaa wangu, kama alivyosema mjumbe pale wa mwakilishi wa wazee hapa na wananchi, ni kweli kwamba katika mafanikio mojawapo yaliyoishangaza au yaliyopendezwa sana na huu mtaa ni huduma za jamii. Hapa napoongea sasa hivi tayari tumeshapata huduma ya jamii inaanza kujengwa hivi karibuni, kati ya wiki moja, huduma ya kituo cha afya kinajengwa. Ni huduma kubwa sana. Lakini pia hivi karibuni leo wenyewe natarajia kupokea watu wa Mahakama Kuu, viongozi wanakuja kwa ajili ya kumkabidhi TBA eneo kwa ajili ya kujenga mahakama ya mwanzo. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Lakini katika kipindi hicho pia tumepata daraja ambalo lilikuwa kero kubwa sana, alimaarufu kwa Kipira. Daraja hili limeweza kuondoa watu kwenye kero kubwa sana. Na mpaka sasa hivi wananchi wengi wamefika kuwa na matumaini sasa na serikali yao na serikali tunayoisimamia, tunapomsaidia Mheshimiwa Rais. Hata tukipita huku sasa tukiwaeleza habari ya maendeleo wanatuelewa. Kifupi, katika barabara hii ambayo sasa tukushukuru Mheshimiwa Diwani na mbunge kwa matengenezo ya hii barabara, wananchi wa eneo hili wakati napita kuwapa taarifa juu ya matengenezo ya hili eneo, wengine hawalikuwa hawajanifahamu. Walibeza sana kwamba sio kweli, haiwezi ikatengenezwa, huu ni uongo tu, au mnataka mpate pesa. Lakini leo wamefurahi sana. Naamini Mheshimiwa Diwani, wakikuona hapa wanaweza wakakubeba. Basi nipende kusema Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono na sisi tupo huku chini. Farijika kabisa, una viongozi imara waliosimama na wanaohakikisha utekelezaji wa ilani unatendeka. Basi nipende kuwasilisha hilo Mheshimiwa Diwani na kuombea kwa Mungu kwa ajili ya mapambano ya maendeleo ya mtaa na kata nzima kwa ujumla.
Napende kushukuru kwanza uongozi ambao umefika kama diwani wetu wa kata ya Wazo, pia na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwenezi wa kata ya Wazo.
Pia ni washukuru viongozi wote, Chunda, chama, mwenezi Dennis pale. Mimi kwa majina naitwa Musa Doto, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nakasangwe. Mtaa huu toka umepatikana mwaka 2014, lakini viongozi ambao wako madarakani wanapambana sana sana ili kuleta maendeleo, na sisi kama chama tunawasimamia kweli kweli ili maendeleo yaonekane. Bila chama mambo hayaendi. Pia tumshukuru mama yetu Mama Samia, anaendelea kutupambania, wanafunzi wanasoma. Na imani na daraja likishakamilika, kuna wanafunzi wako wengi sana mtaa huu wanasoma shule ya maendeleo pale, wanapata shida sana wakati wa mvua. Likishakamilika hili, anatembea kwa mguu mwanafunzi anafika pale shuleni ili kwa ajili ya kupata elimu nzuri ambayo ya Mama Samia. Na mimi niseme tu tunashirikiana katika kata ya Wazo. Kata ya Wazo ni matawi 14. Lakini ni mshukuru Mheshimiwa Jumanne Kipeneko, mwenyekiti wa tawi la Kontena. Tunashirikiana kwa sababu umoja wetu ni lazima tufanye maendeleo. Bila kuwa na umoja maendeleo hayawezi kupatikana. Baada ya hayo machache, mimi niwashukuru sana viongozi wangu na mama, na mshukuru sana kokote kule aliko. Hata yule anayemuombea mabaya ashindwe na alegee. Tunataka Tanzania isonge mbele. Asanteni sana.